Miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambao ulizaa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo katika mkoa wa Simiyu wameadhimisha maadhimisho haya kwa kuandaa kongamano maalum lililowakutanisha wadau mbalimbali, ambapo eneo la ulinzi na usalama linatajwa kuimarika zaidi kutokana na uwepo wa muungano huu.
Kama kungeendelea kuwepo na nchi mbili, maana yake tungelazimika kuwepo na mikataba itakayofacilitate ufanyikaji kazi wa haraka kwenye majeshi yetu ya bara na Zanzibar, kwa maana jeshi la polisi. Tungelazimika kuwepo na mikataba ya kubadilishana wahalifu na makubaliano mengine ambayo leo hayapo. Tunafanya kazi kwa uhuru sana katika kuhakikisha kwamba Tanzania nzima inaendelea kuwa salama. Leo hii mtu akifanya kosa hapa akakimbilia visiwani, hatuna sababu ya kuanza kuomba kibali, tutaendaje kumtafuta visiwani? Kadhalika na mtu aliyefanya Zanzibar akija huku akakimbilia huku. Hali hii imefanya wahalifu wakose pa kukimbilia, wakose maficho. Kuna utofauti leo unapokwenda Tanzania visiwani na unapoenda nchi kama Kenya kwa majirani zetu. Leo mhalifu akishavuka mpaka wa Sirari akaenda upande wa pili, huwezi kuendelea kumkimbiza na mabunduki yako kama ulivyokuwa unakimbiza huko. Lazima ufike mpakani, usalende bunduki zako, mwanze mjadala upya, ni namna gani mtakwenda kuwatafuta hao watu waliokimbilia huko. Sasa tukumbuke hawa ni wahalifu wanaokimbia, wanaotafuta maficho. Lakini kwa kuwepo kwa huu muungano, haya yameondoka. Hili limeendelea kuimarisha imani, amani na mshikamano kwenye nchi yetu. Mzanzibari hawezi kuja kufanya uhalifu huku kwa sababu anajua atatafutwa kama vile bado yuko kule kule visiwani. Na Mnyamwezi wa Tabora hapa hawezi kufanya uhalifu akakimbilia Pemba akijua ameenda kujificha, kwa sababu haina tofauti kwenda Pemba na mtu akiwa Rukwa. Hili limeendelea kuharmonize amani kwenye nchi yetu kwa sababu tuna uhakika wa kwenda popote na tukafanya kazi.
Katika miaka 59 tumeweza kuboresha huduma za utoaji wa huduma zetu kufikia kiwango cha kielektroniki. Kwa hiyo saa hizi hapa waombaji wa pasipoti, visa na vibali vingine vyote vinaombwa kupitia electronic. Lakini pia tumeweza kupandisha hadhi ya pasipoti yetu kuwa ndiyo pasipoti bora kwa viwango vya ICAO kwa nchi za Afrika, Ulaya na Mashariki ya Kati. Hiyo ndio pasipoti bora kwa viwango vya ICAO kuanzia mwaka 2019 mpaka evaluation nyingine itakayofanyika mwaka kesho. Mpaka sasa hapa pasipoti ya Tanzania katika nchi hizo nilizotaja kwa viwango vya ICAO ndiyo pasipoti bora. Hii ni achievement kubwa sana.
Kupitia kongamano hili, vyama vya siasa vinaona baadhi ya mambo bado hayajakaa sawa na yanatakiwa kufanyiwa kazi ili muungano uweze kuimarika zaidi.
Upande wa kwenye bandari zetu, unaweza ukaenda nani Zanzibar kule visiwani ukanunua TV kwa 80,000, lakini upande wa bara ukainunua kwa 200,000. Sasa watu wanajiuliza pale, kwa nini kwenye bandari zetu hizi kusiwe na fair play ili wote tuweze kufaidi matunda ya muungano haya? Lakini nikiachana na hilo, muungano huu wengine wanaweza wakauona kama hauko vizuri au wengine wakauona uko vizuri. Ni kwa sababu sisi hatujapata upande wetu, upande wangu sijaona katiba iliyo rahisi na iliyo rafiki kwa upande wetu. Mimi niseme kupitia mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, kwa maliziano hayo aliyoyakubali na vyama vya siasa, vyama vya upinzani, tunamshukuru sana. Kupitia siku hii ya leo ya muungano, tunaomba aendelee kuwa na moyo huo, aliziane na vyama vya siasa ili tuipate katiba iliyo rafiki, wote tufaidi matunda ya muungano.
Wanafunzi wa shule za sekondari kutoka katika mkoa wa Simiyu wakapata fursa ya kuelezea faida zinazotokana na uwepo wa muungano huu.
Kutokana na muungano huu kumekuwa na maboresho katika sekta ya elimu ya juu kwa maana ya vyuo vikuu. Kabla ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, wakati huo Zanzibar ilikuwa haina hata chuo kikuu kimoja. Wakati Tanzania bara ama Tanganyika ilikuwa na chuo kikuu kimoja tu ambacho ni chuo kikuu cha Dar es Salaam.
ambacho kilianzishwa mwaka 1961, na chuo hiko hakikuwa chuo kamili, kilikuwa ni chuo kikuu kishiriki cha chuo kikuu cha London, Uingereza. Sasa baada ya muungano, kwa sababu elimu ya juu ni miongoni mwa vitu ambavyo vilipewa kipaumbele sana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya muungano, Rais hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akaona kuna umuhimu wa kuweka nguvu kubwa sana katika elimu, kwa sababu hatuwezi na kuwa na taifa lenye maendeleo kama hatuna viongozi ama kama hatuna watumishi ambao wamepikwa vizuri na wenye ujuzi mkubwa katika sekta mbalimbali. Mwaka 1970 Julai mosi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kikapandishwa hadhi na kuwa chuo kikuu kamili bila kutegemea sehemu zingine zozote, na kwa mara ya kwanza kilipokea wanafunzi wa chuo kikuu 1283.
Habari njema, Mheshimiwa Rais wiki hii ametuletea fedha zaidi ya shilingi bilioni 9.3 katika kuleta mageuzi makubwa kwenye elimu ya msingi. Na Mheshimiwa Rais ameniagiza niwaambieni taarifa njema. Ameagiza mkoa wa Simiyu katika hizo fedha bilioni 9.3 tujenge shule mpya za msingi 13 mpya kabisa. Tunaenda kujenga shule mpya za msingi 13 katika kusherehekea muungano wetu.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona hao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.